Mimi kama Daniel John kukuletea habari kemkem hapa Hanang Manyara ni kutokana tu na tukio liweza kujitokeza hapa, watu kupoteza mali zao pamoja na kupoteza ndugu zao. Lakini hivi unavyotazama ni tope jingi kabisa liloko hapa kwenye nyumba hii, ni baada tu ya mafuriko makubwa yaliyotokea kule mlimani na kuweza kabisa kuyapitia haya makazi. Nitaweza kushare mawili matatu na mdau hapa ambaye aliyeweza kupatwa pia na janga hilo, maana ni mkazi. Kwanza pole.
Asante, asante.
Okay, unaweza ukatuelezea kuhusiana na tukio liweza kujitokeza hapa?
Ni kwamba hili tukio ni kweli limetokea na limeleta hasara nyingi na watu wengi kufariki, kuaga dunia, lakini ndio hivyo tunaendelea kutoatoa matope ili angalau mazingira yawe sawa.
Okay. Labda wewe watu ambao uliona kwa macho yako kabisa kwamba huyu na huyu wamefariki kwenye tukio hili, uliona maeneo yapi?
Ni maeneo mengi tu hapo Korongoni. Wakati sisi tunakimbia asubuhi ile tulikuwa tunakimbia, tunaona kabisa watu wanasombwa na matope na sisi tukakimbia.
Okay. Labda changamoto iliyopelekea mpaka kuwepo kwa matope haya mengi ilikuwa ni nini?
Changamoto ilikuwa ni kule mlimani, sababu imetokea kule mlimani na mlima umelipuka, ndo wanavyosema kwamba mlima umemeguka kwa kule juu na matope yakafuata, na hapo ulikuwa hamna korongo, lakini matope yakafuatia hapo yakatokea yamemwagikia huku kijiweni na sio korongoni, na korongo lilikuwa upande wa kule, ndio sababu ya watu wengi kufa.
Okay. Tukiutazama kabisa huu mlima wa Hanang, hivi kwa juu kule kuna uwezekano wa watu kupanda kwenda kutizama au nyinyi huwa mnaishije hapa?
Unaweza ukapanda maake kule umemeguka kwa upande wa korongoni, na ile njia tulikuwa tunapandia kileleni bado kule haujafika, umeporomokea korongoni kule.
Okay. Labda ungependa kuiambia nini serikali ya Jamhuri ya Muungano sasa inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan ambayo iliweza kabisa kuahirisha ziara yake iliyokuwa inaifanya nchi za nje kule na kuweza kuja kabisa kuwafariji hapa?
Hapa serikali cha kutusaidia ni kwamba watupatie maeneo sehemu zingine hapa tuhame, maake hili ni janga ambalo yani linaumiza sana, na lingine likitokea linaweza likatusomba tena. Ukiendelea kujenga makazi hapa litachukua, bora serikali itupatie masehemu tuhame tukaishi huko mbali na eneo la mlima hapa.
Ungependa kuambia kitu gani wale ndugu zenu kutoka Mwanza, Chama cha Mapinduzi wakiongozwa na Mheshimiwa Omar Hassan Mtua ambaye ni katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza, wameweza kabisa kuwaleteeni pole na rambirambi kwenu nyinyi ndugu mliopotelewa na ndugu zenu, pia mmeweza kupotelewa na makazi yenu, lakini sambamba na hivyo tu sio makazi yenu na fedha zenu, pengine hata utajiri. Ungependa kumwambia kitu gani Mheshimiwa Omar Mtua?
Kwanza kabisa nawaombeni asante, nawaambieni asante kwa kutupa pole za rambirambi, na pili kama wana uwezo wa kutuchangia kidogo watuchangie kidogo, angalau tuhame tuanze maisha mengine.
Hili tukio lilivyoweza kujitokeza hapa maeneo ya Manyara, wewe limeweza kukuasirije wewe binafsi ukiachana na watu wengine?
Mimi limeniathiri kwa sababu tulikuwa tunakaa hapo karibu na hili korongo lilipotokea, na tulivyosikia tu mgurumo huku inavunja maeneo ya kijiweni huku tukakimbilia, na hatukutoka na kitu ndani, imesomba tu vitu vya ndani.
Vyote.
Sisi tumenusurika.
Okay. Ni vitu gani ambavyo nyinyi mmepoteza nyinyi kama familia ambavyo unaweza ukatuambia hapa sasa? Maana tukitizama watu wengi wamezungumza wamepoteza ndugu zao, nini, fedha. Je, nyinyi kama familia yenu mmepoteza kitu gani?
Sisi tunamshukuru Mungu hatujampoteza mtu yoyote pale tunakokaa, ila tu ni vitu vya ndani tu vimepotea kama mahindi, nguo, vitanda.
Unaitwa nani?
Naitwa Kasimu Ali Shechongo.
Okay, tungependa kidogo tuelezee kutokana na ile tukio liliweza kujitokeza hapa Hanang.
Tukio hili kwa kweli ni tukio la ajabu, limeumiza wengi. Watu wamefariki, biashara zimekufa, ndo kama hivi kama unavyoona. Mimi store yangu ndo hiyo hapo.
Tuko hapa jengo letu la CCM kata.
Kulikuwa na mahindi, kulikuwa na alizeti. Asante sana.
Yuko na waandishi wanachukua mahojiano hapa.
Kulikuwa na alizeti, kulikuwa na maharage, ndo kama hivyo unavyoona, mengine yameoza, mengine yamefanyaje. Kwa hiyo tunashukuru tu yote kwa yote, lakini tumeathirika pakubwa kwa kweli.
Okay. Labda kwenye upande wako sasa tusizungumzie kwa watu wengine. Wewe umeathirika nini?
Haya, hamna shida kabisa.
Mimi kama mimi nimeathirika kwa sababu store ilikuwa na mahindi, ilikuwa na kama gunia 50, ilikuwa na alizeti gunia 20, ilikuwa na Maharage, vitu ni vingi. Kwa hiyo kwa upande wangu nimeathirika sana. Tumeweza kuokoa kitu kidogo tu katika hiyo, maana mahindi si yamekaa karibia siku 10 kwenye tope, siku 12 ndo leo hapa ndo nimemalizia hapa, ndo unaona nimefanya na usafi. Kwa mahindi hii asilimia kubwa yamefanya yameharibika.
Naam, mazingira kama unayoona hapa, hivi vifusi ni nyumba za watu zilikuwa zimesombwa na zimekusanyika hapa. Kwenye hivi vifusi tuliokoa watu baadhi, kwa mfano kuna mtu alikuwa amenasa na mke wake na mtoto mchanga wa miezi 6. Hapo kwenye kifusi hiki unachokiona, tulikwenda kumwokoa, tulimwokoa kwanza mtoto, baadaye tukamwokoa mama na mwishowe tukamwokoa na baba.
Okay. Kitendo kile cha kuwaokoa wale mliokuta kwenye hali gani?
Walikuwa katika hali mbaya kabisa ambayo tungechelewa kitu kama nusu saa wangepoteza maisha.
Okay. Labda kutokana na kile kifusi ambacho tunachokiona hapa, labda hiki kifusi kinaweza, unaweza ukatusaidia kwamba labda kilipokuja hapa kilikuta makazi ya watu au kulikuwa na barabara tu ambayo inaweza kupitika?
Kulikuwa na makazi ya watu maeneo haya, barabara ilikuwa inapita kule kwa kushoto kwetu, lakini maeneo haya tuliokaa ndio maeneo ambako watu walikuwa wamejenga. Kulikuwa na msururu wa majengo ya nyumba za watu kuanzia hapa mpaka kule juu kwenye miti kama unavyoona. Kwa hiyo iliposombwa, nyumba za watu zilisombwa kuja huku, ikichanganyikana na mawe yaliyotoka mlimani, ikatengeneza hii hali ya nyumba kugongwa na vifusi vikubwa vikajengeka.
Asante.
Asante.
Ndugu mtazamaji unayotazama kupitia Bujepa TV, haya ni majonzi kabisa tukitazama makazi ya watu ambayo yaliyokuwa hapa, lakini sambamba na kutazama hivyo unaweza ukahisi labda kulikuwa na maporomoko ya maji toka kitambo au toka zamani kwamba kulikuwa hakuna makazi ya watu, lakini unavyotazama hivi ndivyo ambavyo maporomoko ya tope yaliyotoka kule mlimani kabisa kuweza kupitia makazi ya watu na watu kuweza kupoteza maisha yao. Na hapa unapotazama yalikuwa ni makazi ya watu, lakini sambamba na hivyo bwana, tutakusogezea kutazama ile historia ya watu ambao waliweza kupoteza maisha, familia ya watu wanne na akasalia mtu mmoja.